Yes, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuizungumza taarifa za kimichezo. Ni mara baada za timu zetu za Tanzania, Simba, Yanga, Azam FC, lakini pia Singida Black Stars kuqualify kuelekea katika hatua ya makundi kombe la shirikisho, lakini huku pia kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Nipo na Juma Ayo kwenye kile ambacho kimetokea jana, mchezo wa Simba dhidi ya Nsingizini Hotspurs, akatoa comment yake na kuzungumza kwamba Simba wameimarika pakubwa. Anachotafuta mwalimu Pantev ni kujua kwa aina yake ya kikosi wachezaji ambao wanaanza first 11. Ni mchezo ambao ulitazamiwa kuwa na magoli mengi sana, lakini haijatokea hivyo. Karibu sana tuzungumze naye. Juma, upo vizuri?
Bwana, mimi niko vizuri.
Swali bana, kwenye kile ambacho kimetokea jana, kwanza kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Nsingizini Hotspurs, ni mchezo ambao wengi walitazamia kuwa na magoli mengi sana, lakini mwisho wa siku umemalizika kwa sare ya bila kufungana.
Lete maneno.
Pengine mwalimu Dimitar Pantev kuna kitu ambacho alikuwa anakitafuta, ama kwenye mchezo wa jana hakuwa na pressure kubwa?
Yes, hakuwa na pressure kubwa, na ndio maana mimi nilisema kwamba mwalimu ni kama bado anatafuta kilichobaki sasa ni kupata kikosi chake cha kwanza. Timu yake ilicheza vizuri sana, na ukiangalia kwenye process kidogo kidogo ya timu inavyocheza ya Simba, unaona Simba wameimarika. Wachezaji leo kujiamini kumeongezeka. Unaona fitness imeongezeka, namna wachezaji wakiwa na mpira wanavyoutafuta pia wakiupoteza. Hivyo ndio vitu ambavyo unapaswa kuangalia kabla ya kuangalia kitu kingine, na namna timu inavyocheza, setup ilivyo, alafu matokeo. Simba walikuja kwenye mechi wakiwa tayari wameshashinda goli 3. Manake hii ni hatua ambayo hawalikuwa wahitaji kujua idadi ya magoli ambao wamefunga. Simba walikuwa wanahitaji kwenda kwenye hatua ya makundi na wakafanikiwa. Kwa hiyo plan ilikuwa ni kwamba no, tusifungwe, na ikitokea tumefungwa tusifungwe na idadi ambayo itatuondosha mashindanoni. Magoli matatu ambayo Simba waliyapata away yalikuwa ndio tayari kama utajiri fulani hivi. Kwa hiyo unaona wachezaji walikuwa wanataka mchezo lakini walikuwa hawana pressure. Sasa kukosekana kwa pressure, inapokosekana kwenye mchezo, basi vitu vingi mnajitahidi kufanya lakini mkiwa hamfikirii kama je, tusipofanikisha hili tunaweza tukapatwa na kitu gani. Kwa kwangu mimi niliona timu ikicheza vizuri. Mwalimu alibadilisha tu kikosi. Ndio kitu unaona namba 2, Duchu akacheza, unaona hakuanza na striker. Lakini je, unaweza ukajiuliza kama Simba wangelikuwa wanamtaka au wanataka mechi labda walitoka bila bila au Simba wamefungwa, Simba wangeanza mchezo bila kuwa na striker? Hapana, wangeanza na striker, Mukwala angekuwepo, angeanza pale. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kocha wa Simba anazidi kuitengeneza Simba nzuri, na atakapofanikiwa kupata kikosi chake cha kwanza, Simba inaweza kuwa ni timu tishio kabisa.
Simba inaelekea kwenye poti nambari 2 kama sikosei, brother Juma, pengine ni aina gani ya timu ambazo ama Simba kwenye group stage hatupaswi tena kumzungumzia kwenye kile ambacho amekitengeneza kwenye ligi ya mabingwa?
No, groups lazima tuwazungumzie, na unajua sasa pamoja na yanayoendelea ni kwamba bado pia timu sio kwamba imeimarika kwa kiwango cha 100%. Bado kuna mapungufu, kwa maana kwamba ni lazima pia mwalimu hicho kikosi tunachokisema kwamba kikosi chake cha kwanza kipate mapema kwenye group stage, au hakuko tena na muda wa kutaka kujaribu. Home matches, unajua mechi 3 away, unajua idadi ya mechi utakazocheza na timu unazocheza nazo. Good enough ni kwamba kwenye hatua hii pia timu zilikuwa nzuri sana. Kuna timu nyingi zilikuwa nzuri kwenye hatua hii, lakini zimeondoshwa, haziwezi kuwa nzuri kama hizo ambazo zimefuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. So I believe kwamba Pantev anayo kazi ya kupata kikosi chake moja kwa moja mapema, kujua aina ya timu ambayo itakuwa inampa matokeo ambayo haiwezi kubadilika kwa kiwango kikubwa. Lakini cha pili, kuona sasa kupiga mahesabu kwenye group stage namna ya kucheza, kwa sababu group stage pia ni mchezo, ni hatua ambayo alama tatu ni muhimu kuliko namna ambavyo timu yako inacheza. Kwa hiyo tena hii group stage ungekuwa na kocha yule wa Yanga aliondoka ambaye yeye alikuwa anashinda tu, alafu sisi tunamsema kwenye kucheza. Sasa ndo unavuka vizuri kwa sababu is a matter of 3 point. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema timu za Tanzania zilizofuzu, factor ni nyingi, lakini chache ni kwamba tumeprove, timu zimeprove, hazijavuka pale. Umeona Flambeau wamekuja hapa wamewatoa jasho kweli kweli Black Stars. Timu ambayo ilikuwa angalau kwenye hatua hii imepata timu ambayo nimchekea ni Azam. Yanga wamecheza mpira mgumu hapa kweli kweli na wale strikers, sio? Na walipata hadi bao kiasi kwamba pengine kusingekuwa na makosa wangehesabika, Yanga walikuwa wanaondoka mashindanoni. Kwa hiyo I believe kwamba hakuna aliyevuka hapa kwa kukutana na mchekea sana. Lakini timu zetu zime prove na ligi yetu imeprove. Sasa ni kufanyia yale matatizo ama changamoto ambazo zinaonekana kwa timu zote kwenye hatua hii ya awali na hatua ya kwanza kwenye group stage, hayo matatizo yasijirudie.
Yakijirudia brother, tunaweza tukajikuta tumeingiza timu 4 lakini tusipate timu ambazo zitaingia kwenye timu 8 ambazo zinakwenda kwenye hatua ya robo finali.
Elie Mpanzu Kibisawala, ni nini kimemkuta? Mjadala umekuwa kwake sana mkubwa, kwako kwa binafsi ambavyo unamchunguza Elie Mpanzu Kibisawala, si yule ambaye tunamfahamu kwenye msimu uliomalizika. Huenda kuna kitu hakipo sawa, lakini kwako pia Juma unampiga kwenye jicho gani?
Ya kitu hakiko sawa, na unajua pia maintenance ya ubora wa mchezaji unazungukwa na vitu vingi. Kwanza team, coaching, alafu wewe binafsi, na wewe binafsi ndio ina play part kubwa. Kwamba bwana mimi nimekuwa mimi nimecheza mpira, kuna wakati ulikuwa unacheza mpaka wewe mwenyewe unaona no, sasa hivi niko kwenye peak. Baadaye unashuka kiwango unasema nimekuwa namna gani? Lakini unajua kuna vitu vingi vinavyosababisha mchezaji kupungua kiwango. Aidha wakati mwingine namna ya kujitunza ili kuendelea kuwa na maintenance, na unajua alivyokuja mwanzo ameshakaa sasa msimu mzima hapa ndani, nidhamu binafsi anayo. Tunaweza kuwa tunapambana huku tunasema labda kiwango kimeshuka huku, mtu apumziki, mtu yuko na mishembembe ya Dar es Salaam, kujiachia kwingi, na unajua vitu kama hivyo, na mpira mzee ni adui mkubwa sana. Sasa hiyo ni personal awareness ya yeye mwenyewe. Kama hivyo vitu kama hayuko kwenye kujitunza zaidi, tunaweza tukawa tunaona matatizo yanaanzia kwake binafsi. Lakini pia lazima tukubaliane kwamba mabadiliko yaliyofanyika hapa katikati ya kocha huyu kuja na kadhalika, kutokujipata kwa wakati mmoja kunaweza kuwa ni changamoto. Yes, ambao I believe hiyo ni shida kwamba wakati mwingine kuna kocha kija anakuambia ucheze hivi, kocha wa viungo anatoka, wanakuja wanaingia. Simba wamekuwa na mabadiliko hapa katikati ambao wakati mwingine ni changamoto inaweza ikasababisha, lakini
Wengi wanasema kwamba ameshajihakikishia namba kwenye kikosi cha Simba na wachezaji ambao wapo Simba kwenye eneo lake, pengine ni kweli anapaswa kujitathmini mapema kabla.
kujihakikishia namba ni ku maintain hiyo nafasi kwa kucheza vizuri. Sasa unajihakikishaje namba wakati leo tunazungumza kama performance sio nzuri nashuka? Manake ili wewe ujihakikishie namba ni lazima uwe na nidhamu binafsi ya kujitunza, mazoezi binafsi, kusikiliza yale ambayo yanafanyika, lakini yule ni binadamu. Kuna kupanda na kushuka ambayo inampata mchezaji yeyote. Kwa hiyo inawezekana anapitia hizo changamoto ambazo nimetaja, lakini I believe ni yeye mwenyewe akijiassess. Hata ukiwa mchezaji unajiassess kwamba hapo kwa nini nilikuwa nafanya vizuri, au kwa mwanzoni alitumia nguvu kubwa kutaka kuaminisha watu kwamba yeye yuko kwenye top. Sasa baada ya kuwa top pale ame relax. Ukiwa umerelax maana yake pengine umepunguza mazoezi ambayo ulikuwa unafanya sana, umepunguza muda wa kujitunza sana na vitu vingine. Kwa hiyo unarudi kwenye meza yako unakaa unasema no, hapa kuna changamoto moja mbili tatu. Ni yeye binafsi. Walimu wanaweza kuwa wanakuona mazoezini una perform, unafanya yale wanayohitaji, lakini ukifika kwenye mechi you don't give. Sasa hiyo ni shida ni nini? Ni wewe binafsi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama Mpanzu tuliwahi kumuona akiperform vizuri, leo tunaona kuna changamoto. We believe kwamba kuna sehemu anaweza karudi tena akafanya vizuri. Sasa ili aweze kurudi kwenye peak ni yeye kufanya kuwa na self awareness ya kwake na kujitathmini yeye na kuona wapi amekosea na kurudi kuweza kuperform.
Prince Dube na yeye anakumbwa na hiyo changamoto. Msimu ulioanza uliomalizika alianza hivi hivi. Msimu huu nao anaanza hivi hivi. Pengine Prince Dube na yeye anacheza klabu kubwa kama Young Africans. Uvumilivu huenda ukawashinda Yanga na kuchukua maamuzi yoyote.
Asidhani kama kuna siku Dube amewahi kuwa na uhatari wa kiasi hicho. Kwa mimi Yanga wakishindwa uvumilivu wala hata siwezi kushangaa. Kuna strikers ambao wanaweza kafanya vizuri kwenye nafasi yake kwa sababu striker ni kuscore. Mimi hiyo ndio ilikuwa nafasi yangu. Kama uscore watu wanakuona kama unawanyima furaha. So na kama wewe sio scorer mzuri basi hiyo ni changamoto. Kwa I believe na sasa hivi Dube sitaki kusema kwamba kuna sehemu Dube ataprove zaidi. Huyo ndo Dube. Hata akiwa na Azam alifunga magoli almost 14 I think, lakini hakuwa na consistency ya kufunga. Sio mfungaji mzuri. Sio yule mtu ambaye akifika kwenye 18 una uhakika naye. Sasa wachezaji wa namna hiyo wanaweza kupatikana tu. Kwa kwangu mimi Dube ni average striker.
Yanga na Simba unaona wapi kimataifa? Pengine kama wakichanga karata zao vizuri, nani unamuona akifanya vizuri zaidi?
Wakichanga vizuri kama nilivyosema, manake wakiboresha changamoto walizofanya zilizoonekana kwenye hatua hizi za mwanzo, wanaweza kufika mbali kwa sababu wameshafika pia mbali. Wamecheza fainali ya mashindano ya madogo ya CAF, lakini pia wamefika robo mashindano makubwa. So wakijipanga na kurekebisha yaliyotokea wanaweza kufika mbali, lakini kama wasipojirekebisha bado wana changamoto ambazo zinaonekana ambazo pia huko mbeleni wanaweza kujikuta kwenye wakati mgumu. So nadhani makocha wanaona, viongozi wanaona yale mapungufu yaliyoonekana, team play, setup ya timu kucheza, mchezaji mmoja mmoja kuboresha kiwango chake, hayo ndio wanapaswa kufanya, na muda pia ni mdogo. Kwa hiyo unapaswa kuwa na speed ya kurecover na kufanya vizuri. Wasipofanya vizuri, tunaweza tukajikuta kwenye robo hatuingize timu.
Lakini wakiboresha plus uzoefu walionao kwenye mashindano, still timu zinaweza zikafika mbali zaidi.
Juma, tumezungumza mengi, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.